E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kuweka neno kwenye ujumbe ambao jana Diamond Platnumz bwana aliweza kuandika kipindi anaelekea zake Toronto akiwa angani huko kwenye ndege. Anasema kwamba jamani, niko angani kuelekea Toronto, Canada. Niko angani kuelekea Toronto, Canada. Lakini nasikia huko nyumbani watu wana enjoy na ngoma ya enjoy. By the way, kwenye ujumbe Diamond Platnumz aliweza kuwajibu wale wa Nigeria kwa kudai kwamba anakopi ngoma zao na baadhi pia wa Tanzania kuwashabikia kwamba ni kweli Diamond Platnumz ameishia ubunifu. Alikiba pia naye akaweka neno lake kwamba plagiarism hairuhusiwi, sampling ndio inaruhusiwa. Kwa hiyo ile kukopi na kupaste jamani hairuhusiwi. Ila ukisample ukatoa pia taarifa kwa muhusika na nini kama ambavyo amefanya Burna Boy kwenye nyimbo yake ya Last Last ambapo alielewana na yule mwenye wimbo ambao aliusample. Sasa hivi yule mwenye wimbo anachukua asilimia 60 kutoka kwenye ngoma ya Last Last ya kwake Burna Boy. Burna Boy anachukua asilimia 40 tu, lakini Burna Boy anasema kuna faida, anapiga show, anafanyaje na nini, wimbo umeenda viral, jina lake limeongezeka. Kwa hiyo kuna faida kubwa, hata kama mapato ya ule wimbo kwenye digital platforms yakiwa anachukua asilimia 60 yule mwenye wimbo sio mbaya. Unaona bwana. Sasa Diamond Platnumz akaja akaandika huu ujumbe, anasema kwamba niko angani kuelekea Toronto, Canada. Nasikia huko duniani kila nyumba, klabu, chochoro na kona zote za mitandaoni gumzo ni enjoy. Hayo mengine ni achieni mie. Anasema kwamba ukisikia mtoto anapiga kelele ujue bakora imemwingia. Maana wakifanya wengine utasikia ni majinias wana akili wamesample. Tukifanya sie tumekopi. Anasema wangekuwa ni waumiza vichwa kweli, wangeimba Mangaka, Lizombe pamoja na Lingunjumu, ngoma na miziki ya kwetu. Mbona wameenda kudandia mapiano tena za kuandikiwa kabisa. Nye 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 fyu. Manake hapo alikuwa na mchana Alikiba ambaye alimwambia kwamba sampling is allowed, lakini plagiarism kwenye muziki is not allowed. Sasa Diamond Platnumz hapa anamwambia kwamba wakifanya wengine utasikia ni magenius wamesample. Anasema kama kweli wao ni magenius na wanafanya ngoma za kwao na nini, kwa nini wasiimbe? Akataja pale ngoma kama Mangaka, Lizombe pamoja na Lingunjumu, ngoma na muziki ya kwetu, mbona wameenda kudandia mapiano tena za kuandikiwa? Yani Alikiba ameandikiwa mapiano na Mario, au sio? Sasa Juma Lokole akaja akasema kwamba mbona nye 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 nye, mbona nye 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 nye. Akaja akasema da madongo sasa hivi kwamba sasa hivi madogo wamemchanganya kaka yetu. Alikuwa kimya ila sasa hivi ana moto. Sema hamumuwezi bwana huyo, sasa hivi anaenda zake Canada. Huyu akaja akasema Mswahili huyu naye. Huyu akaja akasema kwamba sana, yani yupo Kiswahili Swahili mno. Huyu akaja akasema kwamba kwani ulisikia Mondi ni mzungu? Huyu akaja akasema yeye ni Mswahili ila hamshindi Kiba, maana Kiba bila Mondi hawezi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, mnalalamika Simba anapenda sana kukopi, Wasauzi wamekopi hadi series shenzi sana nyie. Anasema ile Fatal Seduction wamekopi yote ile series ya Dark Desire, hebu kwamba wamekopi yote ile series ya Dark Desire, hebu tuachieni Simba wetu. So huyu hapa ameweza kuachana mpaka wa South Africa, mpaka kwenye mambo ya movie ameweza kuachana wa South Africa kwamba ile kuna kitu inaitwa Fatal Seduction wamekopi series ya Dark Desire. Mwingine pia akaja akasema kwamba ndiyo mpaka wamenikela yani, tena hamna hata walichoacha yani. Akaja akasema nakwambia hadi na boa mimi imenishinda kuimalizia kabisa, kwa sababu kwamba series nyingi sana wanakopi mpaka za Takei. Huyu akaja akasema basi waache Simba kopi tu, kwa kweli umuhimu tu enjoy, ila wangebadilisha hata kidogo jamani. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, Yani nimewashangaa, wanasema Simba mpaka kile kibibi cha majuu sio poa. Mwingine pia akaja akasema mwizi bwana aache wizi, kama muziki umemshinda arudi kwenye media yake tu ya mchongo ambayo miliki halali ni kusaga na mkewe. Akaja akasema kwamba sawa mama Dangote, kamshauri mwanao, ila mashabiki zake tuna kwamba sawa mama Dangote kumshauri mwanao, ila mashabiki zake tunampenda, aibe hivyo hivyo. Anasema kwamba akopi tu, maana akikopi ndio anatoboa zaidi na zaidi. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba tatizo yule Mungu wenu Mange Kimambi kila anacho walisha mnameza bila kumung'unya. Sasa Wasafi Diamond Platnumz anashare asilimia 45, alafu huko unaongea nye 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 nye. Huyo bana boy hana maajabu zaidi ya kuwa overrated. Anasema kwamba ana copy in the name of a sample. Anasema ni kukopi tu, lipa usilipe, kukopi ni kukopi tu. Huyu akaja akasema kwamba unaonesha jinsi gani Diamond Platnumz unamchukia wewe. Huyu akaja akasema kwamba huyu ndo mtoto wa Tandale ninayemjua mimi sasa, safi sana, imeenda hiyo. Huyu akaja akasema ifike pahali jamani, wakutanishwe wapelekwe studio waimbe taarabu, kila mmoja kwa vesi zake, wachambane, amchambe mwenzie hadi watosheke wenyewe. Yeye akaja akasema kwamba siku hizi kuna Mo Dewji, kuna Mondi, wamekuwa Wazaramo. Yeye akaja akasema sasa mbona kama amepaniki jamani, bosi wako Juma Lokole, Mondi wa kujibu tetesi kweli. Huyu akaja akasema kwamba basi haijalishi, bwana haijalishi enjoy, kwamba bwana haijalishi enjoy nini wala nini. Sumu ina viewers milioni 1.8 na wasanii kama Marioo, hii kwake ni kubwa ndani ya siku 5, kwa sababu yeye hana mashabiki wengi wa nje, lakini Diamond Platnumz anaangaliwa na wengi wa nchi tofauti tofauti sana. Sasa hayo majungu angesubiri Kiba akitoa wimbo wake peke yake, maana Marioo hata hahusiki kabisa kwenye maugomvi yao.